Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mara nyingi kuna maneno matamu sana wanawake au mwanaume katika mwanzo wa mapenzi yao hutamkiana. Kwa mfano, utakuta mwanaume anaongea, moyo wangu ni laini sana kwa mtu ninayempenda, nilikupenda, nakupa nafasi kubwa katika maisha yangu. Furaha yako huwa furaha yangu na huzuni yako huwa huzuni yangu. Ndiyo maana naomba upendo wetu wa kweli ili moyo wangu usiumie bure. Basi maneno haya pia hutamkwa na mwanaume vile vile au mwanamke hutamka vile vile. Wewe ni mtu wa pekee sana katika maisha yangu. Kila nikikufikiria nahisi furaha kubwa moyoni mwangu. Upendo wako unanipa nguvu na amani kila siku. Na kuahidi kukupenda, kukujali na kusimama na wewe katika hali yoyote nitakayokuwa nayo. Hivi ni vitu vya mapenzi ya upendo ambavyo vinatokana na watu wawili wanaoamua kupendana kwa moyo mmoja kwa nguvu zote. Lakini maneno haya baadaye huwa hubadilika. Kwa mfano, mtu aliyekwambia moyo wangu ni laini sana kwa mtu ninayempenda. Kumbuka leo mnapendana, mnakubaliana na anakupa nafasi kubwa katika maisha yake. Lakini mwisho wa siku hubadilika. Nini chanzo cha kubadilika? Usiupe nafasi moyo wako kusikiliza vya wengine na kufata mambo mengine. Unajua kinachowaumiza watu wengi sana katika mahusiano ni kuwa tofauti na vitu vingine. Unajua ni makubaliano haya yanafanyika ya watu wawili. Maneno haya yanatamkwa na watu wawili tu, mwanaume na mwanamke. Lakini wanapokubaliana na kuanza kuishi wote ndani ya ndoa, ndipo unakuja matatizo hutokea. Mwanamke anakutana na marafiki na mashoga, naye mwanaume anakutana na marafiki na vitu vingine tofauti. Hivi vinatakiwa uvistahimili sana katika maisha yako ya mfumo huu wa mahusiano. Mahusiano siku zote yanamjenga mtu yule ambaye ana macho lakini hasikii. Sio una masikio na una macho, mapenzi yatakuvunja. Na ndio maana siku hizi tunaona maisha ya mapenzi ni kama ndoto au sinema. Wanawake wengi waliokuwepo sasa hizi wana mapenzi ya tamthilia. Anakupenda mchana, usiku anakuacha. Anakupenda usiku, mchana anakuacha. Anakupenda kwenye tatizo, akishafanikiwa tatizo lake anaondoka. Haya ndiyo mapenzi yaliyokuwepo sasa hizi, kwa sababu mapenzi yaliyokuwepo hayapo kwenye mioyo ya binadamu. Wanawake wengi hawana mapenzi ya kutoka moyoni, bali wana mapenzi ya tamaa na wivu usiokuwa na kikomo. Na ndio maana ukiangalia tathmini au ukafanya sensa ya ndoa zilizovunjika na ndoa zilizobaki, utapata idadi ya ndoa nyingi zilizovunjika kuliko ndoa zilizobaki. Ukiangalia tathmini ya ndoa zilizodumu miaka 10, utapata ni asilimia kadhaa chache, na ndoa zilizovunjika ndani ya miaka 10 utapata ni nyingi sana. Sababu ni nini? Sababu watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakiwa na malengo. Akiwa na imani, nikiolewa nitafanya 1 2 3. Akiingia kwenye ndoa mambo yanabadilika na ndoa inakuwa si ndoa tena, bali imekuwa ndoano. Na ndio maana ukiangalia siku hizi watu wanauana kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Kwa nini itokee wivu wa mapenzi? Kwa nini sababu itokee iwe kubwa sana mpaka nafikia hatua nyinyi kuuana? Hili ni la kutathmini na la kufikiria upya. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike na tuingie kwenye malengo ya kuamini kwamba mimi ni mpenzi wangu ni huyu, na mimi nitamlinda, nitamtunza. Acha tamaa, weka heshima kwa mkeo, we mwanamke weka heshima kwa mumeo. Lizika na kipato unachokipata mumeo, usilizike na kitu kingine ambacho kinasababisha wewe ukataka mtafaruku kwenye ndoa yako. Ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu hiyo. Yaani unakuta mtu anacheza vikoba mara vitatu, vinne, vitano. Matumizi ya mume wake ndani ya nyumba ni shilingi 10,000 kwa siku. Wewe unafanya vitu vingine tofauti kwa sababu mwenzako amefanya jambo fulani. Hivi ndivyo inavyokuwa tofauti katika ndoa zetu. Watu wengi wanapenda kuwa na vitu badala ya kuwa na mapenzi kwa waume zao au kwa wake zao. Mwanamke naye anataka kumiliki bodaboda ya kwake, yeye naye awe anachukua hesabu. Mume hana uwezo wa kununua bodaboda milioni 3. Mwanamke anaamua kucheza vikoba kwa siri na anachukua bodaboda na anamweka bodaboda. Mwisho wa siku anamuona mume wake ni mpuuzi, hana akili, na yeye anaanzia maisha mengine mapya, anatafuta tena mwanaume mwingine wa kuishi naye wakati yeye keshavuna au keshapata kutoka kwa mwanaume mwingine.
Basi kwa haya machache naomba tuniishie hapa, kwa sababu ninaweza kuongea mengi sana, afu muda nilokuwa nao ni mchache sana wa kuongea haya mambo. Nitaendelea tena na mada kama hii kesho, Mungu akijalia. Naomba usisahau kusubscribe page yangu, andika comment yako hapo chini, niambie kwa nini ndoa nyingi zinavunjika hivi sasa. Sema malengo yako, nini sababu, chanzo ni nini? Je, tufanye nini ili kuweza kudumisha ndoa zetu? Asante, usisahau kusubscribe. Thank you. Goodbye.